Nyumba sio milioni 1, sio?
Ndio.
Ni fedha nyingi. Baadaye akasema wakati Mungu kila akirudi Mungu anamwambia njia ya toba niliyoweka ni moja. Kila mwanadamu atapita hapo. Kama watu Kristo wataendelea kuficha dhambi zao ili wapate heshima kwa wanadamu, watalipia dhambi zao baada ya kufa. Alichofanya akasema potelea pote, heshima ya wanadamu naitupa, watu watanionaje natupa, nataka kwenda mbinguni. Kumbuka ukianguka kuzimu ni maisha ya milele. Lile lango likifunguka, ukishaingia humo ndani, likijivuta likijifunga, ta, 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 unabaki humo ndani milele. Kuzimu hakuna saa, kuzimu hakuna kalenda, kwa sababu wakazi wake, unataka saa, unataka muda, unataka kwenda wapi? Au unataka kalenda ujue tarehe, unasubiri nini? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Ndio maana Bwana Yesu alisema hivi, akasema ni heri mtu akaingia mbinguni ana jicho moja kuliko akaenda zake kuzimu na macho mawili, kwa sababu kuzimu pale, kuzimu ni mahali pa kilio na kusaga meno.
Amen.
Akaeleza maneno mengi na amerudia hayo maneno mara kadhaa, si neno dogo. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hukumu aliyoiweka Mungu kwa mwanadamu haibebeki hata sekunde moja. Kuzimu haistahimiliki kuishi sekunde moja, haiwezekani. Ni mahali haiwezekani hata sekunde ukakaa. Bwana asifiwe ndugu zangu.
Amina.
Sasa wakati Mungu amesema potelea pote, nataka kwenda mbinguni, wanadamu waseme watakachosema, mwanadamu atuacha waseme na kuacha, hata wachukue microphone, hata wachukue horn speaker waweke huko, nataka uzima wa milele. Alipoamua akachukua simu, akapigia kaka yake, akamwambia kaka, siku fulani nataka niwe na kikao nyumbani kwako hapo. Akamuuliza mdogo wangu kuna nini? Akasema, unajua mimi ni mtumishi wa Mungu, lakini nataka tuwe na kikao. Akapigia mzazi wake kijijini, mama, akapigia bibi, akapigia familia, akapigia kina mjomba, kwa sababu watu wote ilikuwa ni familia, wamefanya sherehe, ndugu yao amepata watoto watatu, lakini sherehe ya uongo. Walichofanya siku hiyo, akalipo organize akatuma na fare, wakaja kijijini. Walipofika pale kwa yule kaka wakakaa, yeye akatoka nyumbani kwake, akatoka na mke wake. Mke wake hajui kama mume wake analala na
Shemeji.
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 Amen. Na wala yule kaka hajui kama mdogo wake analala na mke, na wala watoto hawajui kama yule sio baba.
Amen.
Sasa wakati wakiwa pale akafika, walipofika kwenye kikao wamekaa, akanunua chakula, akanunua vinywaji, wamepika. Baada ya kumaliza kupika, kabla ya kuanza kula, akapiga magoti katikati, akasema mimi nina neno. Familia akasema na neno gani tena? Akasema nina neno. Wamekaa hivi round, akasogea akapiga magoti katikati. Akatembea kwa magoti akaenda kwa kaka yake. Machozi akimtoka akamwambia, kaka, mimi naomba unisamehe. Akasema nikusamehe nini? Umenijengea nyumba, unanifanya hivi, unanunua nguo za watoto, unanisaidia, umefanya nini? Akasema kaka, nikwambie ukweli, watoto hawa si wako. Akasema what? Akasema watoto hawa ni wangu. Machozi akimtoka akasema naomba unisamehe, naomba radhi, nimekukosea. Ndugu zake walilia, mwenye kulia alilia, mwenye kusema alisema, mwenye nini alisema, alinyamaza kimya. Amen.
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 Wakati wamesema, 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 bibi anasema, baba anasema, Yesu yeye ameshangaa. Baadaye akainuka akasema, kaka, uko huru. Hao watoto ukitaka kuwachukua, naomba waendelee kuwa wako, waitwe kwa jina lako vile vile. Nilikuwa nataka tu ujue ukweli usioujua. Mimi si huyu unayemuona. Mimi nimefanya wizi katika nyumba yako. Wakati ameongea familia, kila mtu aliongea chake. Lakini Mungu ni wa ajabu sana. Kama una swali hapo utaniuliza. Mungu, msamaha ni Mungu. Mungu akikutuma mahali ufanye jambo, hata kama ni zito namna gani, ukianza mbele ya Mungu, Mungu anagusa moyo wa mwanadamu. Anasema moyo wa mfalme uko katika mkono wa Mungu. Aweza kugeuza kama anavyogeuza mifereji ya maji. Huyo uliyemkosea jambo kubwa unasema nikimwambia ataniua. Anza kwa Mungu aliyemuumba, aliyeutengeneza huo moyo. Yeye Mungu ataingia ndani yake na huwa msamaha. Ukienda siku pa unajipata amekusamehe. Bwana asifiwe. Baada ya kuongea yale maneno, wakaongea.
Amen.
Baadaye kaka yake akasimama akasema, fulani, nimekusamehe. Aliposema nimekusamehe, na bibi akasema nimekusamehe, kila mjomba tumekusamehe, tumekusamehe, kwa sababu zile kelele na kila kitu kusema.
Baadaye aliporudi kwa Mungu, Mungu akamwambia kwa sababu sasa umetoka sahihi, sasa ukifa utakuja mbinguni. Akasema ni kazi yangu mimi Mungu kukusafisha. Utaendelea na huduma. Niuliza Mungu, sasa watu wamejua hii dhambi, sasa itakuwaje? Akasema huduma yangu itachanua kuliko leo, kwa sababu mimi Mungu ndiye nitakaye kusafi.
Kusafisha.
Tunapambana kujisafi. Muoshaji mzuri ni Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Bwana asifiwe. Niseme sasa kile Mungu alikumalizia, Mungu alichonifundisha sasa kuhusu toba.
Amen.
Mungu aliletea kitu ni kama something to watch. Yaani hapo natazama hivi. Aliponiletea kila kitu cha kutazama, ni wakati nimesimama hapa akaniambia angalia. Wakati ninaangalia ni kuna binti aliinuka. Aliinuka msichana fulani akaanza kutembea. Alitembea kaenda mbele, na pale alipoenda nilikuta walikaa watu wawili. Alikuwa ni baba, alikuwa ni mwanaume, alikuwa ni mwanamke. Walipofika yule binti akasimama. Aliposimama ndipo nilipojua kumbe hawa watu ni baba yake na mama yake. Akaita baba, baba akaitika abe. Akaita mama, akaitika nam. Akaita mama, mama akaitika abe. Yule binti akasema hivi, zile shilingi 350,000 zilizopotea kule nyumbani mimi ndiye niliyechukua. Halafu akanyamaza kimya. Nitakwambia kwa nini alinyamaza. Unikumbushe hapo. Sifa ya toba ambayo Mungu alifundisha, sema watu wengi wanakosea. Aliponyamaza kimya, sasa nikagundua kumbe hii familia walipotezewa hela. Kumbe sasa baba akaanza kusema kulalamika, ila anagomba ile maumivu, kumbe ni wewe. Saa nyingine baba alisema ni mama amechukua, saa nyingine hata alimpiga, au saa nyingine alipiga mdogo wake, sio wako baba, kumbe ni wewe baba. Mtoto wake alinyamaza tena, alifanya hivi, akanyamaza kimya. Mama yake naye akaongea akaongea akaongea, akanyamaza kimya. Baada ya kunyamaza kimya, baada ya muda baba yake akainua kichwa akamwambia, haya, nimekusamehe. Na mama yake akamwambia yule binti, nimekusamehe. Wakati amesema nimekusamehe, yule binti akashukuru. Akashukuru. Wakati anashukuru, mimi nataka kutaka kusema endelea kutazama, hajamaliza. Yule binti nikakuta amesimama tena. Akaita tena baba, baba akaitika be. Akaita tena mama, mama akaitika be. Wakati wazazi wako wameitika, alichoongea, niruhusu niongee kama alivyoongea. Bwana asifiwe. Yule binti akiwa amesimama kwa kutetemeka, akamwambia, akasema dhambi yake, sijui niseme kama ilivyo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Yule binti akasema dhambi yake aliyokuwa anaifanya, akasema mama, mimi huwa ninatembea na baba.
Amen.
I'm sorry. Nisameni kwa kusema maneno hayo. Nilikuwa natazama kwenye screen. Wakati ameongea hayo maneno, mama yake alitikisika, akadondoka chini kwa sababu hakuwahi kufikiria. Wakati mama yake amedondoka chini, alilia, alilia. Kwa kadri anavyolia, Mungu ameweka machozi ya ajabu sana. Kwa kadri anavyolia, ule uchungu ulikuwa unaondoka ndani yake. Uchungu unaondoka ndani yake. Uchungu unaondoka ndani yake. Wakati yule mama amelia, yule baba alikuwa ameinama. Hawezi kusema kitu. Wakati yule mama alilia, akainuka, akimwangalia mtoto wake, akamwangalia baba yake, analia. Baada ya muda, kwa sababu Mungu ndiye aliyekuwa, kwa sababu Mungu alikuwa katikati ya yule mama, aliinuka, akamwambia binti yake, mwanangu, nimekusamehe. Akageuka akamwangalia mume wake, akamwambia baba fulani, nimekusamehe. Baada ya pale Mungu akaniambia mtazame tena, hajamaliza. Na mtazame yule binti alitoka, akaanza kutembea, nikaona anaenda mahali kulikuwa na kundi la watu ambao nilijua ni familia. Akafika pale akaisema dhambi yake. Mungu akasema wale wote wa Kristo wanaofanya toba ya namna hiyo, hao ndio dhambi yao hufutwa mbele zangu. Wale wanaogeukiaga ukuta peke yao bila kurudi kwa jamii walioiharibu, dhambi yao wakifa wataikuta. Dhambi ina gharama na toba ina gharama. Lakini nikutie moyo, mimi ni mgeni, siwajui vizuri. Bwana asifiwe. Au labda si wewe, yuko mwingine atasikia huko.
Amen.
Kwa sababu wakati Mungu amenifundisha toba, nimekutana na wasichana ambao wameumizwa na baba zao kwa staili hiyo. Nimekutana na vijana ambao wameumizwa na mama zao. Hivi ni wengi, ni wengi, ni wengi. Na yote ni nini? Ni kazi ya Ibilisi. Ni kazi ya shetani, ya shetani.
Shetani.
Hata sio fikira yake. Mwingine anasema mimi sijui, siwezi hata kueleza ilikuwaje mama mchungaji. Please niombee. Nikiingia kwenye maombi ya toba ngasa muombe hivi, muombe hivi, muombe hivi. Basi anapona, anakaa sawa. Anakuwa na uhakika wa safari ya kwenda mbinguni. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Hakuna dhambi Yesu hawezi kusamehe.
Amen.
Mkaribie Mungu.
Fuata tu principle. Nikwambie tena, tena utapata furaha na amani, utajikuta ndani yako na uhakika wa uzima wa milele. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nilikuwa natolea mfano kama mama aliuliza mtu anafanyaje? Nikatolea mfano wa mtumishi wa Mungu, ndio imekuja mpaka mtumishi wa Mungu mbona alivyotubu? Akapeleka watoto, basi akasema watoto hawakae hapa, lakini nataka familia ijue ya kwamba nilikosea. Mfano niseme neno moja. Kukosea, kutubu. Nilikuwa na msichana wangu kanisani. Alikuwa na shida, kila anachofanya hakifanikiwi. Kila anachofanya hakifanikiwi. Kila anachofanya hakifanikiwi. Akienda mahala, yaani kama mtu akisema mshike mkono amtoe mahali, yule mtu anamwachia. Anajikuta kama dunia inamkataa vile. Sasa bibi anajitoa kwa Mungu, anajitoa, anaomba, anajitoa. Nikasema mbona maombi yake ni mengi na majibu yake ni kidogo? Huyo ana shida gani? Mungu, nilishangaa. Siku hiyo nimekaa, Mungu akaniletea maono. Nikajipata mimi nimekaa kama hivi, halafu yule msichana amesimama mbele yangu, mara kadondoka. Na nikajipata kama ninamuombea. Wakati namuombea yule msichana nikashangaa akalalia mgongo ili tumbo lake likaumuka hivi. Halafu nikaona vitu vinacheza kwenye tumbo kama mtoto, wanawake tunaelewa. Mtoto anaweza kucheza tumboni tu, akacheza tu, akacheza tu. Sasa nikasema ni nini vinacheza kwenye huyu mwanamke? Wakati najiuliza nini vinacheza kwa yule msichana, bahari ikavuta mbele yangu, pa, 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 bahari ikaja mpaka pale. Bahari ilipokuja, ndani ya bahari alitoka nyoka wa kwanza. Aliinuka nyoka na kichwa, aliinuka tu boom. Alipoinuka amesimamia hivi mkia ndani ya maji. Nyoka alikuwa anaongea, alikuwa anafanya hivi. Anajilamba. Wakati mtazama yule nyoka anajilamba, akaniambia mimi ndiye niliyekunywa damu ya mimba ya kwanza aliyotoa. Akajilamba akazama kwenye maji. Akainuka nyoka wa pili, anajilamba vile vile. Akasema mimi nilikunywa mimba ya damu ya pili ya mimba aliyotoa. Akainuka nyoka wa tatu. Akainuka nyoka wa nne. Alipoinuka nyoka wa nne, basi hawakuendelea tena. Nikatoka kwenye maono, nikachukua simu. Nikasema njoo kanisani mara moja. Nikamwambia umetoa mimba nne katika maisha yako. Akasema he, umejuaje? Sijawahi mwambia mtu. Mbona Mungu, nilishaenda mbele za Mungu nikamwambia Mungu nisamehe. Nimetubu, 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 nimetoa na sadaka ya toba. Nikamuuliza ulitubuje? Alitubu vibaya. Bwana asifiwe.
Amen.
Dhambi hiyo ya mauti, dhambi ya mauti huwezi ukatubu peke yako ukasamehewa. Amen.
Amen.
Lazima tafuta kuhani. Sasa nikamuongoza namna ya kufanya. Tukaomba toba, tulipomaliza kabla nenda mwambie mchungaji. Mchungaji sana najua wewe ndio muombaji wa kanisa. Mchungaji sana najua wewe ni mtakatifu. Nenda kamwambie mimi sio mtakatifu, mimi ni muuaji. Akafika akamwambia mchungaji, mchungaji akastuka kidogo. Nikasema sijala atashtuka, atakaa, atalala, wewe haijalishi atafanya nini. Wewe mwambie ukweli, alafu kupona roho yako. Alipomwambia akapiga magoti, mchungaji akamuongoza toba. Ndio hiyo anasema waraka wa Yohana ile 5:17, ungameni dhambi zenu ninyi kwa nini?
Nini kwa nini?
Mpate kuombeana na kuponywa. Kazi ya kuhani ni kukuombea upone katika dhambi yako. Ni kuniombea nipone katika dhambi yangu.
Yangu.
Alipofika akamwambia mchungaji, akamwambia usijitetee. Nirudie tena hili, nikisema pale alinyamaza yule binti, sio narudisha kidogo. Anasema Mungu alisema toba, watu wengi toba zao zinakataliwa kwa sababu wanajiteteaga. Nilichukua, natolea mfano kwa sababu yuko hapa karibu. Nilichukua ile fedha Maruben kwa sababu nilikuwa na njaa. Ukishasema kwa sababu, ile sababu anasema Mungu inageuka inakuwa hongo. Toba haihusishwi na hongo. Niliiba kwa sababu nilikuwa na njaa. Stop sababu. Nilitoka nje ya ndoa kwa sababu mume wangu alikuwa ananitesa. Stop sababu. Nenda mbele ya Mungu mwambie, nenda mbele ya Mungu, mbele ya kuhani mwambie mimi ni mzinzi, afu nyamaza. Nenda mbele ya kuhani mwambie mimi ni muongo, afu nyamaza. Ukijitetea Mungu anasema zile sababu mnazotoaga zinafanya ile yule anayekuombea. Mfano nikija kwako mimi nimetoa mimba, si ndio? Natoa mfano, wewe ndio kuhani, nakwambia mtumishi wa Mungu, mimi nimekuja kuungama dhambi, nimetoa mimba. Alafu nimetoa mimba ndio, nimetoa kwa sababu mimi ni yatima. Halafu wazazi wangu, halafu hata wale waliokuwa nakaa nao walikuwa wananinyima chakula. Halafu nilikuwa nasoma shule mbali. Kwa hiyo sasa nilikuwa nakaa njaa inaniuma, nikakutana na baba njiani ndo akanipa mimba. Aliponipa mimba akanipa na tuela. Unaniona ndo akanunulia na kiatu. Halafu sasa kwa sababu alikataa ile mimba, sasa ndo nikatoa ili niendelee na shule. Ndani yako inaingia nini? Ndani yako inaingia huruma. Si hizo sentensi zimetengeneza huruma? Hiyo huruma ikiingia ndani, ukienda mbele za Mungu, Huendi kujishtaki kama mwenye dhambi, unaenda mbele za Mungu kumwambia Mungu, kwa kweli huyu mtu Mungu kumtendea haki, alikutenda dhambi kwa sababu ulimwacha akapitia maisha magumu. Kwa hiyo naye anayekuombea anaenda mbele za Mungu, hakupeleki kama mwenye dhambi, anakupeleka kumshitaki Mungu. Mungu akasema sababu mnazozitoa mnapofanya toba ni hongo. Toba ya hivyo haiwezi kusimama mbele yangu, kifa dhambi yako utaikuta. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Toba inahusisha kujuta. Toba inahusisha sikitiko la moyo. Toba inahusisha unyenyekevu. Mtu uliyemkosea. Mfano nimemkosea Bahati, siwezi kufika kwa Bahati. Nimemkosea. Labda nimemkata sikio. Sana maumivu, damu inavuja. Si ndio jamani? Toba dhambi zinatengeneza jeraha. Si ndio? Ukimuumiza mtu simemjeruhi. Alafu nikifika hapa nasema, afu anaanza kunisikia, afu nasema Bahati na wewe nisamehe. Yaishe basi. Umeona eh? Wewe nawe yaishe basi. Ndani yako unasikiaje? Unasikiaje? Nimefika hapa nikakupiga jicho likatoka. Alafu nalia, jamani umeniumiza. Nimekumea kajicho tu hapo. Hivi kumbe nimetoa tu moja, wewe nawe. Keni na unalia jicho tu. Unajisikiaje? Ndani yako tuseme wote unasikiaje? Umepona hayo maneno? Nimeongeza dhambi juu ya dhambi.
Juu ya dhambi.
Yaani nimekuumiza, halafu nimekukejeli, halafu sijakujali. Kwa hiyo ndani yako unatoka na maumivu, yaani nimekuongezea maumivu. Akasema toba inahusisha unyenyekevu. Mtu aliyekosa hunyenyekea. Mtu aliyekosa anaanguka. Mtu aliyekosa hajitetei. Usijitetee ukienda mbele ya Mungu, ama kama ni dhambi ya kuungama mbele ya watu ama mbele ya kanisa ama mbele ya kuhani, usijitetee. Sema dhambi yako alafu mruhusu yule unayeungama kwake, usimpe maneno ya kusema. Amen. Useme nimekuibia lakini nichape viboko viwili.
Amen.
Usimpangie, muache afanye kile kilicho moyoni mwake. Akikimimina chote pa mwisho wa point akisema nimekusamehe, msamaha wako unakuwa wa kweli.
Wa kweli.
Ila kama hatapata tiba ya kutosha, moyo wake utabaki una jeraha. Mungu anajali mahusiano. Kuna sheria za Mungu zaidi ya 600, kitabu cha Kutoka, zinazosema mahusiano. Mungu anajali ushirika kati ya mtu na mtu. Mungu anajali. Sijui hapa kuna wanaume waliooa, namfahamu sana Keni, ndio nayemjua. Kama Keni atakuwa anamuumiza mke wake, halafu anafika pale ananunua gift. Hey jamaa, amemuumiza sio? Halafu anafika pale anamletea hii. How do you feel? Ile kosa alikuwa linaisha kwa kile kitambaa sio? Haliishi sio? Na kesho baada ya siku fulani nakuta anakukumbushia tena, Keni hata jana, kwa nini mbona nilimletea kitambaa, mbona anakumbushia tena? Ujue ile haikuwa njia ya toba. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Toba, msamaha unaponya jeraha. Tumejeruhi watu wangapi duniani? Usipande mbele za Mungu umebeba una mtu ambaye anakushitaki.
Wengi.
Usipande mbele za Mungu unalaumiwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu alianza kuniambia mambo mengi. Ameniambia mambo ya feedback. Kuna mtu fulani nilikuwa nimemwahidi. Kwa fulani akasema fulani, fulani, kesho. Kesho nitakurudia. Halafu tunasahau. Si wote tunasahau. Kaniambia Doreen, futa hiyo feedback. Mrudie mtu, kimwahidi mtu, tenda ulichoahidi. Utakuwa rafiki yangu. Bwana asifiwe.
Amen.
Mungu atusaidie.
Amen.
Mbinguni ni karibu, lakini bado tunahitaji msaada wa Mungu. Ningesema bado mbali. Amen.
Amen.
Amen. Mtu ana swali hapo kwenye toba.
Amen.
Kwa sababu hakuna asiyetenda dhambi na sote tunatubu. Hebu uliza. Uliza kwa uhuru. Tuko hapa duniani, tusiabudu bure ndugu zangu. Uliza tu.
Ukamkosea mtu akakufa kabla sijajua, sasa ndio nimejua hiyo.
Ukimkosea mtu alafu amekufa. Okay. Kama mtu ameelewa kidogo, ukimkosea mtu alafu amekufa, umemkosea nini babani?
Alafu kitu lolote alafu akufe.
Labda ulikopa deni.
Eh,
Amekopa deni kwa mtu, kabla sijamlipa yule mtu akafariki.
akufe.
Unafanya nini? Tafuta ndugu yake. Tafuta ndugu yake, peleka hiyo deni.
Deni.
Amen. Ukifa unadaiwa hata shilingi moja. You will never inherit the kingdom. Hauwezi kupata uzima wa milele. Biblia inasema muovu hukopa
Asilipe.
asilipe.
Kama hana ndugu.
Kama hana ndugu, hamna kabisa ndugu, hakuna yeyote unayemjua, beba lile deni, peleka kwenye madhabahu ya Mungu. Nenda kamwambie kuhani, nilimkopa fulani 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 kitu hiki, lakini kwa bahati mbaya ameondoka duniani, sijalipa. Ninaomba Mungu anirehemu, tafadhali naomba nirejeshe. Peleka kwenye madhabahu ya Mungu. Inawezekana fedha, wakati mwingine tunakuwa na vitu vya watu. Naweza nikaja kwa Marube na kaniazima, nikasema niazime ndoo, akanipa ndoo, nabebea maji, kufika nyumbani inakuwa ndoo na ndoo na ndoo mpaka inageuka inakuwa yangu. Sio walikuwa tunafanyaga hivyo?
Mm.
Hey, ukifa hiyo ndoo ya watu kwenye geti la mbinguni unarudi. Unarudi. Rudisha. Mungu anasema uwe navyo vya kwako. Kila kisicho chako kwenye malango ya nyumba yako kipeleke kwa mwenye nacho. Sasa mfano mimi siku moja nilienda kwenye mgahawa. Natoka zangu kazini, nikapita kwenye mgahawa, nimechelewa kurudi, kipindi hicho bado nafanya kazi. Nikachelewa kurudi. Wakati nimefika pale nikapita kwenye mgahawa na nikanunua, kuna kitu nilinunua, yule mwenye mgahawa akanipa hotpot. Aliponipa hotpot nikamwambia ngoja niende nipeleke nyumbani alafu nitarudisha. Nilipofika nyumbani hotpot likawa langu. Mungu anisamehe. Wakati nimekutana na Mungu anasema, Doreen, kama una chochote ndani yako kisicho chako hautaniona. Nikakumbuka hotpot, nikaenda jikoni, nikafuata mchungaji, nimesema mchungaji, kwa kweli ile hotpot tunaliaga chakula lakini sio. Mimi nilichukua kwenye mgahawa, nikatoka nyumbani kwangu na hotpot, nikaenda kwenye mgahawa, nikakuta mwenye mgahawa alihama, simjui jina, sijui aliendaga wapi, nikasema hey, nimeshindwa. Sasa nikawaza nifanye nini? Ndiko hapo Biblia inasema, sirudi kwenye maandiko yote yameandikwa.
Mm.
Chukua kile kitu. Nikachukua na sadaka nilichokuwa nacho, nikaenda mbele ya kanisa, nikaenda kwenye madhabahu, sio mbele ya watu, nikaenda kwa mtumishi wa Mungu, nikamwambia naomba rehema mbele za Mungu. Nilienda kwenye mgahawa nikachukua hotpot, sikurudisha, mimi sio mwaminifu. Naomba Mungu anisamehe dhambi ya kukosa uaminifu, na hiki chombo ninakiacha kuanzia leo kwenye madhabahu ya Mungu, na sadaka yangu ya kuonyesha Mungu nimejutia dhambi yangu ni hii hapa. Mtumishi wa Mungu akaniombea, dhambi yangu ikafutika, kile chombo kiko kanisani mpaka leo.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Amen, amen. Na wewe rudisha ulivyo sio vyako.
Na wale hawajaokoka basi, sisi tumeokoka ni rahisi. Na wale labda, unajua hata kama ni familia ama nini mlikosana, na wao hata ukirudi na ile msamaha bado unaenda kuchipua majeraha.
Peleka tu, Mungu atafika kufika na msamaha.
Wale wenye hawajaokoka.
Hata wale watoto walizaliwa sio wote walikuwa wameokoka. Yule kaka si alisema tu walilia.
Rudia tena swali kwa ajili faida ya wote. Mama amemwelewa kwa sababu yuko karibu. Rudia tena swali kwa tusikilize wote kusudi tupate kuelewa.
Nataka tujue kama labda ama uliongea jambo lakini ni watu hawajaokoka. Yaani mtu kama huyo hata tena ukienda kumuomba msamaha ni kama kuchipua lile jambo tena liinuke upya.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Nimekuelewa, nilikuwa sijakuelewa. Sasa kwa mfano umemkosea mtu, tuchukue dhambi ya kuuma kabisa. Umemkosea, umechukua mke wake, unasikia maumivu yake. Umechukua mume wake, unasikia maumivu yake. Natolea hiyo, sawa.
Mm-hmm.
Sasa huyo mtu sasa umeokoka, na hao watoto ulionao nikwambie ni wake, na hii nyumba nilionayo nakwambia tena ni ya yule mama. Zile fedha kwani zilikuwa zako? Zile fedha ni za nani? Ni za yule mama ambaye alikula maharage, wewe ukala nyama, sio? Si wanaume mara nyingi wakianza mahusiano pembeni, anapenda huyu wa pili, anaacha yule wa kwanza.
Ndio.
Yule wa kwanza anakuwa na jeraha, yule wa kwanza analaani, hata ataongea kila mara na maombi, hata akiomba Mungu anasikia.
Kabisa. Kabisa.
Mungu anajali sana mtu anayeonewa. Sasa anasema hivi, huyo mtu hajaokoka, nimemkosea. Sasa nikirudi sitachipusha. Turudi kwenye Biblia. Nimezungumza sifa za toba, si ndio?
Mm.
Zinaonyesha unyenyekevu, inahusisha kujuta. Alafu sasa hivi, kabla wakati umetenda kosa, dhambi ya mauti ambayo iko namna hiyo, hata mimi ukija kwangu ukisema mimi ndio nimechukua mke wako, mume wako, na kumwagia maji ya moto. Natolea mfano.
Ama mwingine hata ni jeshi.
Anakupiga bunduki, anaweza kukupiga na kisu kwa vyovyote, sio? Kwa sababu maumivu yake ni makali sana. Na dhambi na sheria ya Mungu lazima aungamaye dhambi zake ndiye atakaye ungameni dhambi zenu upate kuombeana.
Ungame. Samehewa.
Yaani unatafuta uombewe ili upate kupona. Sasa huwezi kuombewa mpaka umesema.
Kupona.
Amen. Cha kufanya, turudi kwenye Biblia.
Amen.
Naomba nisiseme, nisirudi kusoma, lakini nataka tuzungumze habari ya Esau na Yakobo. Esau na Yakobo walikuwa ni watoto wa Isaka, sio?
Isaka.
Si ndio?
Ndio.
Nani alimkosea mwenzie? Yakobo alimkosea Esau, tena makosa makubwa.
Mm.
Alimnyang'anya uzaliwa wa kwanza, likaonekana kama ni kosa dogo.
Mm.
Kosa baya lililomuumiza Esau alipochukua mbaraka wake. Akasema, wasomaji wa Biblia hapa mnasoma, Mungu awabariki. Akajisemea Yakobo, akifa Isaka, Yakobo naua. Kwa sababu alipofika kama baba yake Isaka alipofika anasema ni mimi Yakobo, ni mimi Esau, nimeleta mawindo, kula unibariki. Anasema jamani, nani amechukua mbaraka? Anasema Yakobo nani Esau alilia, akalia, akalia, akalia. Kile kilio nadhani kilikuwa kinatengeneza nini? Shida na uchungu. Kilikuwa kinajenga ngome ya uchungu ndani yake, ndo akaapa. Yaani baba yangu uzee alionao wiki haipita na kufa. Akifa tukitoka makaburini kuzika mzee Isaka, tutarudi kesho kuzika nani? Yakobo.
Yakobo.
Wakati mama yake aliposikia hayo maneno akafanya nini? Akamwambia nenda kwa Labani, kimbia. Alipoenda kwa Labani, akiwa huko huko amekaa, kwa sababu Mungu alikuwa na makusudi na Yakobo. Mungu akaanza kumtokea. Wakati Mungu amemtokea, nataka tuone safari yake ya kurejea. Tukirudi kwenye maandiko tutaelewa. Amen. Biblia inasema wakati Yakobo anamwambia Labani nataka kuondoka, Mungu actually, Mungu ndiye alimwambia rudi kwenye nyumba ya baba zako, rudi kule nyumbani kwenu.
Amen. Baba.
Akamwambia Mungu, narudije? Nilimkosea Esau. Esau navyomjua, hii shingo anaenda kukata, anaenda kate shingo. Sasa narudije? Mungu akamwambia rudi. Walipofika njiani, kabla hawajakutana na nini, Mungu alikuwa ambadilishaga majina akaitwa Yakobo, sio? Si ndio jamani?
Mhm.
No, akaitwa Israel.
Ndio.
Asante. Sasa Mungu ni wa ajabu sana. Wakati Yakobo anataka kurudi nyumbani kwao, Mungu alimuinua Esau na yeye akawa anakuja kumlaki, wanakuja wapokeane mahali. Tumesoma Biblia.
Mm.
Sasa Yakobo alichofanya, ukisoma maandiko, alikuwa anafikiria, anasema akagawa nyumba yake makundi matatu, sio?
Mhm.
Akasema kama Esau atakuja ataua kundi la kwanza, basi la pili na la tatu tutakimbia. Akiua la kwanza akaua na la pili, basi la tatu labda tutapona, sio? Wakati yote alikuwa anajihami kwa sababu mtu amemuumiza. Anajua Esau ana kidonda, ameumia, na mtu mwenye kidonda anaweza kufanya chochote. Anaweza kaua akaja kujutia kuua baadaye, hata namna ameua ajui, maumivu yameua. Alichofanya anasema alichukua sadaka, alichukua ng'ombe, sijui ngamia, sijui mbuzi, sijui kondoo, akawatuma watumwa wake, akasema tangulizeni hizi sadaka, pelekeni kwa nani? Esau.
Esau.
Mkikutana akiuliza ninyi ni kina nani, mwambieni, angalia lugha ya unyenyekevu, mwambieni huyu ni mtumwa wenu, mtumwa wako, mtumwa wako. Angalia lugha anayotumia, ni mtumwa wako Yakobo, amepeleka hizi zawadi mbele zako. Alafu Yakobo alisema natafuta nitampatanisha, nitasolve hii issue kwa Esau kwa kupitia hii sadaka. Yeye alikuwa anajisemea moyoni. Alafu sasa anasema wakati Esau amekaribia, amefika, wamekaribiana na Yakobo, Yakobo alishuka, alikuwa amepanda ngamia, akashuka, na Biblia inasema alidondoka mpaka nchi. Kudondoka mpaka nchi ni kufanya hivi. Anamwambia Esau, mimi mtumwa wako nimekuja mbele yako, tafadhali kama umenisamehe yale yote nimekutenda, nimekunyang'anya uzaliwa wa kwanza, nimenyang'anya mbaraka wako, na kuomba nisamehe. Esau akamwambia nilishakusamehe, hata zawadi zako tafadhali nenda nazo, mimi ninazo nyingi.
Nyingi.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo mtu ambaye nimemkosea nitamuumiza. Nirudie tena kusema, Biblia inasema moyo wa mfalme uko katika mkono wa Bwana. Mimi nimemuumiza Bati, amenajua kabisa. Yaani na maumivu hata kiniona. Hujawahi mkosea mtu afu ukifika unaenda kuomba msamaha, ukigonga mlango, akifungua mlango akiona ni wewe anabamiza pa. Hataki hata kukuona. Si wako watu wa hivyo?
Eh.
Sasa kabla hujamfikia mtu uliyemtendea jambo kubwa, nashauri rudi kwa Mungu kwa maombi. Unaenda kwa Mungu kuomba nini? Nenda kauombee huo moyo yule uliyemuumiza, uchukue moyo wake upeleke kwa Mungu, mwambie Mungu, nimetambua dhambi yangu, mimi ni muovu, nimetenda hivi kwa ndugu yangu, hakika yake ninaomba rehema. Na kuomba Mungu uguse huu moyo, kwa sababu msamaha ni wewe. Uguse moyo huu, uguse moyo huu, ukubali rehema yangu, anikubali, Anipatanishe na mtu niliyemuumiza. Wakati unaomba, Mungu ana namna anatoaga signal ndani ya moyo. Atakupa signal, atakwambia sasa nenda. Ukifika, hata kama ulifanya kama alivyofanya Yakobo, Mungu atakuwa ametangulia, amemgusa Esau, na ukitokea anakuwa amekusamehe. Bwana asifiwe tena.
Amen.
Nitoe mfano mwingine.